Mambo vipi mwana SNS? Tunakutana tena katika meza ya uchambuzi hapa hapa Simulizi NaSauti, na kama kawaida huwa tunaangalia masuala mbalimbali ya kimataifa. Sasa tukienda huko North Korea imefanyika, tunafahamu ilifanyika warsha kubwa sana, na warsha hiyo ilikuwa ni kukumbuka ama kuwaenzi wanajeshi ambao walijitoa muhanga wenyewe, yani walijiua wenyewe. Sasa kwa watu wengi sana imewashtusha ile na imeshangaza, lakini si kitu kigeni sana, sio kitu kigeni katika historia, ni kitu ambacho kimekuwa kinatokea, lakini kwa North Korea wenyewe hili ni jambo ambalo linaonekana kama heshima ya taifa na ni kujivunia. Sasa wanajeshi hao walijitoa muhanga huko nchini Urusi ambako tunafahamu kwamba North Korea ilijitolea kupeleka wanajeshi kwenda kuisaidia mshirika wake ambaye kwa sasa ni mshirika wa kimkakati ambaye ni Urusi. Kwa hiyo wakawa wamepeleka wanajeshi wakawa wanapigana kule katika ile eneo ambalo linajulikana kama eneo la Kursk ambalo lilikuwa limetekwa na Ukraine, na kweli baadaye Urusi wamefanikiwa kulikomboa, lakini zaidi inasemwa kwamba wanajeshi wa North Korea walikuwa na mchango mkubwa sana. Sasa katika yale mapigano zipo nyakati ambazo walikuwa wanazidiwa, hiyo ni kawaida katika vita. Hata Urusi na yeye huwa ana raia ana wafungwa Ukraine wengi ambao tunawaita kama POWs, prisoner of wars, yani wafungwa wa vita, na ziko sheria za kimataifa zinaelekeza unapomchukua mfungwa wa vita umtreat vipi, na zipo kanuni. Kwa hiyo kuna muda yanafanyika mabadilishano, Urusi anapeleka Ukraine, Ukraine anampa Warusi ambao wanao. Sasa inavyosemekana bwana, North Korea wenyewe doctrine yao kama mwanajeshi anafunzwa, anafundishwa, inapotokea situation kama hiyo, adui amekuzingira, kuliko adui akuzingire, sasa ndio inafanyika ile kama inaitwa kama mwongozo wa kujiua mwenyewe ama kujitoa muhanga, kwamba bwana unakuja adui anavyokuja unalipuka naye. Kwa hiyo pia hii wanaita kama self blast kwa Korea, yani kujilipua wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu namna ambavyo North Korea amekuwa anaifanya, yeye anaifanya kwa mtindo wa kutumia hand grenades ama tunasema mabomu yale viazi wanaita hivyo Kiswahili, yale mabomu ambayo inakuwa ina pin, ukitoa ile pin baada ya sekunde kadhaa ilo bomu linalipuka. Sasa kila mwanajeshi wa North Korea anakuwa nalo na anaweza akalitumia wakati muafaka ambapo unafika pale ambapo sasa kwa mwongozo, kuliko uchukuliwe na adui ukapelekwa huko. Hiyo ni aibu kwa taifa la North Korea, yaani ni kitendo cha aibu kwa mwanajeshi kuchukuliwa hivyo. Na hiyo inasemwa kwamba kuna mwanajeshi ambaye alipelekwa kule North Korea mmoja, yeye anasema alijutia wakati anahojiwa na Ukraine na wengine, anajutia kwa bora hata wenzio aliyejilipua. Kwa hiyo na yeye anasema kwamba bora angefanya hivyo, kwamba ni heshima zaidi kuliko kukamatwa hivyo, na wenzie hawakusita mara mbili mbili wakawa wamejilipua. Sasa inasemwa kwamba North Korea wanajeshi wake wengi waliweza kuuawa kawaida, lakini wengine ambao waliuawa ilikuwa katika mazingira hayo ya kujitoa mwanga. Kwa hiyo kwenye hii warsha ilikopo ni kwa kuwakumbuka hawa wanajeshi na kuwasifu na kutokana na hicho ambacho walikifanya, kitendo hicho ambacho kwa North Korea ni ushujaa. Lakini kama nilivyosema, self destruct doctrine si kitu kigeni kwenye historia. Tumekuwa tunaona ikitokea hivyo, ambapo inatokea kwa malengo mengi, ambapo kwa wanajeshi inaweza ikatokea aidha anaogopa ukikamatwa unaweza ukatoa siri, na hiyo ndio inakuwa kubwa, ukatoa siri mbalimbali ama ukatumika kuidhuru zaidi nchi yako. Kwa hiyo hiyo inakuwa imekuwa passed hivyo. Tunajua kwamba wako baadhi ya majeshi miaka ya zamani akikamata wafungwa kama hivyo anawatumia kwa ajili ya kuvunja morali ya wengine. Kwa hiyo kabla hizi sheria za sasa za kimataifa ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kimekuwa kipo katika historia, unakuta labda askari fulani ama jasusi akishagundulika wanakuwa na vidonge tofauti na North Korea wanatumia mabomu. Hebu imagine ulitochomoe bomu Bora hata ujipige risasi. Sijui hapo wewe mwana unaona kipi bora hapo, kujipiga risasi mwenyewe au kujilipua na bomu? Kwa sababu inabidi ufe usijue kama umekufa, maana kufa kwa maumivu nayo ni mbaya sana. Vipi kama hilo bomu likishindwa kukuua? Kwa hiyo unaweza ukaona hapo palikokuwa pagumu, lakini kama nilivyosema, mimi najua kwa nini wanajilipua na mabomu. Nadhani hata wewe pia mwana SNS unaweza kukubaliana na mimi kwamba wanajilipua na mabomu kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali kwamba asife mwenyewe, kwamba wanavyofika wale kumbe tayari bomu ameisha liseti, kwamba anapambana mpaka dakika ya mwisho. Tuliona hiyo pia Japan, ndio maana nasema sio kitendo kigeni. Wale mapilot namna ambavyo walikopo anaitumia ndege yake anaenda kwenda kupiga kwenye meli za Marekani. Tunajua yale mabomu ya kwanza yalikuwa hayana mifumo ya uongozwaji, kwa hiyo nani atakayeliongoza hilo bomu mpaka liweze kufika? Anatokea mmoja mjasiri ambaye ana uchungu na taifa lake, anapandishwa kwenye bomu. Kwa hiyo yeye ndo ataliongoza lile bomu mpaka liende kulipuka, alipuke nalo hilo bomu. Unaweza ukaona hiyo ndio self destruct doctrine. Wengine wanatumia vidonge vya cyanide, wale majasusi anakuwa nacho, siku akigunduliwa tu anakitoa kile kidonge cha sumu anakinywa. Wanajeshi wa zamani wengi walikuwa nacho, lakini kuna wale masamurai kama unakumbuka lakini yenyewe imekaa sio zaidi kijeshi, imekaa kulinda heshima. Kama limefanyika jambo ambalo linavunja heshima ya samurai, kashindwa kafanyaje, ana uwezo wa kujiua, na yeye ana staili yake ya kujiua ni kutumia panga lake lile ambayo ni katana ile ya masamurai, anaingiza tumboni, kishaingiza anaichana hivi mpaka anakufa kwa staili hiyo. Akifa hapo, tunasema samurai anakuwa ameokoa heshima yake na anakufa kwa heshima kuliko kuishi na ile aibu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu ambayo imekuwa inatumika sana hii self destruct, na hata huwa inashauriwa pia, inaaminika wapo wanajeshi ambao wana mafunzo hayo, majasusi wale undercover, kuliko ukamatwe ukatoa siri, bora uweze kujiua mwenyewe, labda kutumia vidonge ambayo ndio most common, lakini sio hii ya self blast, yani kujilipua mwenyewe ya North Korea. Lakini kwa North Korea ni heshima kwa taifa lao la North Korea. Nikasema kama kawaida tuilete hapa kwenye meza yetu ya uchambuzi hapa Simulizi na Sauti tuweze kuiangalia sote mwana SNS. Imekuwa ni habari ambayo ni kubwa sana. Kwa nami Ali Masubi, Instagram natumia jina la Chimasubi, yani Chimasubi. Asante sana, endelea kubaki nasi Simulizi na Sauti.